Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya njema na ninakukaribisha katika Jioni Habari, ambapo kubwa zaidi hii leo ni taarifa iliyotolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala kuhusiana na mahafali pamoja na maadhimisho ya miaka 50 ya chuo hicho. Mimi ni Amina Chekanaye na kuomba tuwe wote mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri hapa Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatarajia kuwatunikia shahada na stashahada jumla ya wahitimu 3642, kati yao 902 wahitimu kutoka chuo kilichokuwa Chuo Kikuu Kishiriki cha Ardhi baada ya kesi yao kutolewa maamuzi na mahakama kupatiwa stashahada katika chuo hicho. Taarifa hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala wakati akizungumza na waandishi wa habari. Profesa Mukandala amesema kuwa mahafali hayo yatakuwa ya 42 toka chuo hicho kianze, ambapo amesema yatafanyika Oktoba 27 na Novemba 3 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, Profesa Mukandala amesema kuwa chuo kinatarajia kuhitimisha maadhimisho ya miaka 50 ya chuo hicho Oktoba 25 mwaka huu, ambapo amesema ataambatana na kuweka jiwe la msingi la kituo cha wanafunzi eneo la chuo hicho. Zaidi huyu hapa Profesa Rwekaza Mukandala.
Jambo la pili ni mahafali ya 42 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na tunapenda kuwafahamisha kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitafanya sherehe za mahafali ya 42 Jumamosi tarehe 27 Oktoba 2012 na pia Jumamosi tarehe 3 Novemba 2012. Jumla ya wahitimu 3600, sorry. Jumla ya wahitimu 4544 watatunukiwa shahada na stashahada. Kati ya hao 28 watatunukiwa shahada za uzamivu, yani PhD, 671 shahada za uzamili, yani masters degrees, 153 stashahada za uzamili, yani postgraduate diplomas, na 2990 shahada za kwanza. Wahitimu 2316 watatunukiwa shahada zao siku ya kwanza ya mahafali na tarehe 27, na wengine waliobaki watatunukiwa tarehe 3 Novemba, na yote haya yatafanyika pale ukumbi wa Mlimani City. Sasa tunapenda pia kuwafahamisha na kuufahamisha umma kwamba kwa mwaka huu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitatoa pia jumla ya shahada 902 kwa wahitimu wa kilichokuwa Chuo Kikuu Kishiriki cha Ardhi, yani UCLAS. Uamuzi huu umefuatia kukamilika kwa kesi iliyofunguliwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi wakipinga kupata shahada za Chuo Kikuu cha Ardhi kwa madai kuwa udahili wao ulibaki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati wote. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa wanapata mafunzo na uongozi Chuo Kikuu cha Ardhi, na kwamba walihitimu ardhi, ikafanyika mahafali, wakatanukiwa shahada za Chuo Kikuu cha Ardhi, lakini kwamba hawakukubaliana na uamuzi huo. Wao waliendelea kuwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa hiyo wapatiwe shahada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika hii shughuli ya kuhitimisha maadhimisho ya miaka 50 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tutakuwa na shughuli kadhaa. Moja itakuwa ni kuweka jiwe la msingi la jengo la kituo cha wanafunzi, yani Student Center. Na mtakumbuka kwamba kwa mwaka mzima tumefanya shughuli mbalimbali kutafuta pesa, kuchangisha pesa kutoka kwa wahitimu wetu, wananchi wa kawaida, viongozi wa nchi, Na kama sikosei, hata nyinyi baadhi ya waandishi wa habari pia waliweza kutuchangia. Kwa hiyo tumetimiza kiasi ambacho tunadhani sasa kinatosha kuanza ujenzi. Kwa hiyo jiwe la msingi litawekwa hiyo Alhamisi. Pili itakuwa kuzindua dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambayo tunaita University of Dar es Salaam Vision 2061. Na tatu, tutatoa tuzo mbalimbali kwa watu na vikundi vilivyotoa mchango uliotukuka kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika miaka 50 iliyopita.
Imeelezwa kuwa Chuo cha Taifa cha Mafunzo ya Zimamoto na Uokoaji kinashindwa kuendesha kikosi chake kimataifa kutokana na ufinyu wa bajeti kutoka serikalini. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mkuu wa chuo hicho Bi Maria Kulaya wakati walipotembelewa na kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama katika chuo hicho. Bi Kulaya amesema kuwa mbali na ufinyu wa bajeti, pia wanakabiliwa na ufinyu wa eneo la chuo, madarasa pamoja na upungufu wa vifaa ikiwemo magari ya zimamoto. Zaidi tumsikilize Bi Kulaya.
Katika mwaka wa fedha, chuo kimefanikiwa kutoa mafunzo kwa washiriki 700 ambao ndio mwaka huu hapa bado haujaisha, ambapo kati yao 200 wamefundishwa hapa chuoni na waliosalia 500 wamefundishwa katika mahali pa kazi. Pia kimewapeleka wakufunzi 13 kuhudhuria mafunzo ya maokozi majini katika taasisi ya mambo ya maji ya Dar es Salaam Marine, Dar es Salaam Marine Institute. Changamoto na matatizo ya chuo. Chuo kina changamoto na matatizo yafuatayo: ufinyu wa eneo la chuo, uhaba wa madarasa na samani zake, ukosefu wa maabara na karakana, ufinyu wa bajeti, ukosefu wa magari, ukosefu wa vifaa vya kufundishia, ufinyu wa bajeti kwa ajili ya kugharamia mafunzo kwa wakufunzi wa chuo ambao ni walimu, gharama kubwa ya kuendesha mafunzo ya zimamoto na uokoaji kwa umma kupitia vyombo vya habari na mawasiliano. Kutokana na changamoto na matatizo yaliyotajwa hapo juu, chuo kinashindwa kuendesha kozi za kimataifa ikiwa ni pamoja na kuwasaili wanafunzi wa kimataifa ambapo haijatuongezea chuo mapato.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama Bwana John Chiligati amekiri kuwepo kwa changamoto hizo katika chuo hicho, huku akitoa mfano na wito kwa jeshi la zimamoto kutoa elimu ya kutumia vifaa hususan vya zimamoto kwa kila kaya hapa nchini Tanzania. Aidha, Bwana Chiligati ameiomba serikali kuongeza vifaa vya zimamoto na kuweka vituo maalum vya upatikanaji wa maji kwa urahisi hususan kwa kikosi hicho ili kufanikisha shughuli zake za zimamoto. Zaidi, Captain Chiligati anazungumza.
Ni kweli kwamba leo kamati ya nje, ulinzi na usalama imeamua kutembelea hiki kikosi cha zimamoto, na tumeamua kutembelea kikosi hiki kwa sababu tatizo la moto ni moja ya changamoto kubwa katika nchi yetu, na jinsi ambavyo maendeleo yanavyopatikana, watu wanajenga majumba, wanajenga viwanda, ndio tatizo la moto nalo linakuwa kubwa zaidi. Na moto unaweza ukamaliza chochote unacho, unajenga kitu kikubwa kwa muda mrefu kikateketea tu kwa saa moja. Kwa hiyo maana tumekuja kuwaona tuone jinsi gani ambavyo idara hii ilivyojiandaa katika kupambana na tatizo hili, katika kuhudumia Watanzania, kukabiliana na tatizo la moto. Kwa hiyo tumewakuta hapa, wametueleza sisi wabunge shughuli zao, wametuonyesha jinsi ambavyo wanazima moto, wametuonyesha na changamoto ambazo zinakabili jeshi hili la zimamoto, ili sisi kama wabunge tukaziseme vizuri bungeni na kuishauri serikali ili waimarishe kikosi cha zimamoto. Changamoto zao kama ambavyo wametuambia. Kwanza, elimu kwa umma. Watanzania kujua jinsi gani wanaweza kukabiliana na moto. Watanzania sasa hivi mjini na vijijini wanajenga nyumba nzuri, nyumba milioni nyingi, lakini kuweka kile kifaa kidogo tu cha nini cha zimamoto wanaona ni tabu. Kwa hiyo ipo changamoto ya elimu kwa umma kuhusu kuwa na vifaa vya kuzimia moto hivi vidogo vidogo tu vya nyumbani vile.
Kwa sababu mtu wa kwanza kupambana na moto ni wewe mwenyewe pale nyumbani kabla hujaitisha zimamoto. Alafu hiyo elimu kwa umma ni changamoto kubwa, na nikitumia nafasi hii kuambia Watanzania kwamba kwa sababu sasa jeshi la zimamoto liko katika kila mkoa sasa, na umeshaanza kwenda katika baadhi ya wilaya na itakwenda wilaya zote, basi watumie hao wataalamu wa zimamoto ili kupata elimu ya zimamoto, uwezo wa kukabiliana na moto. Changamoto yao ya pili ni ya kibajeti. Kwa maana sasa kununua vifaa. Haya magari mnayoyaona haya ni ya ghali kweli. Sasa bila kuwawezesha jeshi la zimamoto kuwa na nini, kuwa na vifaa kama hivi, itakuwa ni tabu. Na sasa hivi teknolojia inavyokwenda sasa, wanajenga Watanzania majengo marefu. Hapa Dar es Salaam sasa kuna majengo yanakwenda ghorofa 30, ghorofa 40. Kwa hiyo lazima na jeshi la zimamoto liwezeshwe kununua hayo magari yanayoweza kazima moto ghorofa ya 40. Kwa hiyo swala la kibajeti ni moja ya changamoto ambayo ni kubwa ambayo lazima serikali itazame jinsi ya kusaidia zimamoto. Vile vile wana changamoto zingine, maji. Unajua haya magari haya pamoja kwamba ina kemikali zingine, lakini yanachanganywa na maji. Sasa maji lazima kuwe na vituo maalum vya gari la zimamoto kupata maji. Haliwezi kwenda tu kwenye bomba ya kawaida tunaotumia sisi gari la zimamoto likapata nini. Kwa hiyo mipango miji katika kila mji lazima isaidie jeshi la zimamoto kuwa na mabomba maalum. Ile bomba linakuwa juu, gari likija kusimama hapa linajaza maji haraka, linakimbia kwenye tukio. Likifika kwenye tukio, haya magari haya yanarusha maji kwa nguvu sana. Dakika 3 lita 15,000 zimekwisha. Lazima liondoke pale, liende tena kwenye kituo cha maji, lijaze maji mengine tena, liende kwenye. Sasa kama vile vituo havipo, huyu bwana akisha dakika 3 maji yameshakwisha kwenye gari, anaanza kuhangaika kutafuta maji achote gari chote maji wapi? Kule nyumba inaendelea kuungua. Kwa swala hili la kusaidia zimamoto ni wengi, lazima tuwasaidie pamoja na mipango miji, watu wa maji wanapopanga mabomba ya maji lazima wapange na mabomba haya ya maji kwa ajili ya zimamoto, inaitwa water hydrants. Hii katika miji, katika kila miji ni jambo la muhimu sana. Lakini miji ya Tanzania wala hatuweki muhimu. Kwa hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo lazima tuwasaidie wenzetu wa jeshi la zimamoto. Moja ya changamoto ambazo tumejifunza leo hapa kwa jeshi hili ni swala la elimu kwa umma. Hiyo sheria inayolazimisha kwamba kila mtu mwenye uliyejenga nyumba hapa mjini lazima uwe na kifaa cha zimamoto. Bado watu wengine hawajui. Wako hapa mjini wamejenga nyumba bado hawajui. Kwa maana tunasema kwamba jeshi la zimamoto lazima waendeleze habari hii ya elimu kwa umma, waendeleze na ukaguzi. Maana wanatakiwa wapite kwenye nyumba zetu. Kuna nyumba zingine tunazo zile vifaa, lakini kiwa pale kwa miaka mitatu minne akijaguswa na mtu, kwa sababu ile nyumba hajapata moto. Kumbe inatakiwa kila baada ya miezi 6 wafike wakikague, wakibadilisha. Hayo yote hayafanyiki. Kwani kweli bado ni changamoto kubwa. Na nyinyi waandishi wa habari, saidieni zimamoto kutoa elimu hii kwa Watanzania. Tanzania walio wengi sheria za zimamoto hawaijui sawa sawa, saidieni ili waijue. Kuijua tu sheria na taratibu peke yake inasaidia kupambana na moto. Na kutokujua sheria inasema nini, kutokujua taratibu inakuwa ni udhaifu katika kupambana na adui moto. Moto ni rafiki, lakini pia ni adui. Hapo hapo.
Piga tu kwa ndani, lenga ndani pale.